كيف حالكم شيخ؟ سلام إن شاء الله، الحمد لله. السلام عليكم. كيف حالكم؟ طيب، معروف غني عن التعريف. كيف حالكم؟ طيب. بارك الله فيكم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان له الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Alhabibu Al-Azam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika msikiti kama huu, nyumba miongoni mwa nyumba zake Alhaq subhanahu wa ta'ala. Tunaomba kama alivyotujumuisha hapa, inshallah tujumuishe katika Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa, pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Mola subhanahu wa ta'ala amemleta mwanadamu katika huu ulimwengu akamjalia kuwa khalifa, na lengo la kumleta mwanadamu ni afanye imara, ajenge, atengeze hii ardhi. Na imekuja katika hadithi, inna Allaha istakhlafakum fil ardi fanadhirun madha ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaleta kuwa kama makhalifa katika hii ardhi, ataka kutazama mtafanya nini. Je, mtatengeza ama mtaharibu? Je, mtaboresha mazingira ama mtayachafua? Leo tukizungumzia katika ulimwengu wetu, jana kumesherehekewa siku ya mazingira, amesema mazingira day. Hakuna aliyetufundisha kuimarisha ardhi na kupamba mazingira zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hakuna sharia iliyotilia mkazo kuhifadhi mazingira kama sharia ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan-nasl. Katika sifa za watu waovu, akishapata kidogo nafasi anaanza sasa kutembea katika ardhi akifanya ufisadi. Ufisadi ukatajwa sampuli mbili katika aya, wayuhlika alhartha wan-nasl, anateketeza mimea lakini na vile vile vizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Ina maana yoyote yule ambaye kwamba anachafua mazingira, anaharibu mazingira, huyu anafanya ufisadi katika ardhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi ufisadi. Kinyume chake, yule ambaye kwamba anaimarisha ardhi na kutengeza mazingira na kuyahifadhi, huyu anaipamba hii ardhi, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kuimarisha ardhi. Ikiwa katika ulimwengu wetu wa leo akitajwa Wangari, utapata amepata shuhura ulimwenguni leo kwa sababu ya initiative ya kupanda miti, mpaka kufika kiwango cha kupata Nobel Prize. Pengine wengine wenu ni wadogo hakupata kipindi hicho, lakini si miaka mingi nyuma amefikia kiwango mpaka akapewa zawadi kubwa ulimwenguni, Nobel Prize. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mubadara wa kupanda miti tu, kuhimiza watu na kuwasisitiza watu katika kufanya mmoja katika mambo ambayo kwamba ni yenye kutengeza mazingira. Kifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndiye aliyetengeza yote haya. Anapokea Al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, mmoja katika maulama wakubwa wa hadithi, asema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu alionekana pande za Sham, Syria kule, akipanda mti. Yasemekana ni mti wa tini, na mti wa tini unachukua muda, miaka mingi katika kutoa matunda. Na kipindi hicho Abu Darda shakuwa mzee, mtu mzima. Mmoja akipita njia akamwona Abu Darda anapanda ule mti, akamwambia hutopata kula matunda ya mti, kwa maana wewe mzee utakufa hivi karibuni, na huu mti utachukua miaka mpaka kuja kutoa matunda yake. Msikilize mwanafunzi aliyetoka katika madrasa ya Rasulullah
sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam,
alofundishwa kutengeza mazingira, aliyefundishwa kutafuta ujira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kile anachokifanya. Alimjibu yule bwana akamwambia, ma alayya an yakuna li ajruha wa yakula minha ghairi, mimi sijali maadamu nitapata ujira wake, malipo yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maadamu nitapata, na ale mwingine, si sharti nile mimi.
Yani ikiwa tutasimama katika falsafa mti mpaka nihakikishe nitapata matunda yake nitakula,
basi utakosa kufanya mingi. Kwa hivyo wewe fanya ukisubiri
malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukiweka aya ya Allah mbele ya macho yako, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala,
Mwenyezi Mungu ujira wa yule aliyofanya amali iliyokuwa nzuri. Ukishaiweka hii mbele ya macho yako, subiri
ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye bila kusubiri matunda.
Kwa hivyo Sayyidina Abu Darda, kwa sababu tayari ashamsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min insani au ma min ahadin yaghrisu gharsa
au yazra'u zar'a, hakuna yote yule ambaye kwamba atapanda mtende ama mbegu,
afwan, hakuna yote yule ambaye kwamba atapanda mti ama mbegu, kisha ukishakuwa ukatoa kama ni majani ni matunda,
Mtume sasa anasema fayakulu minhu tayrun au insanun au bahimatun,
akaja mti kama ule ama mmea kama ule akala ndege ama mwanadamu ama mnyama yeyote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja akala katika mti kama ule, Mtume asema illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa atapata ujira wa sadaka yeye Kwa kula yule mnyama ama yule mwanadamu ama ndege, kwa sababu yeye ndo alosababisha, yeye ndo alopanda ile mbegu, yeye ndo alopanda ule mti. Kwa hivyo mafunzo haya aliyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali yeye amemsikia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha qamatil qiyama, lau kinasimama kiyama, wa fi yadi ahadikum fasila, na mmoja wenu ana kimti kidogo, falyaghrisha, akipande. Mtume anasema kikisimama kema, yani unaona alama zote hizi zishadhihiri, kiama hichi hapa chasimama. Wacha masala ya kuwa tini utachukua sijui miaka 30 utoe matunda, achana miaka. Kiama hichi hapa unakiona kinasimama. Mtume asema wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisa, we upande, si muhimu utatoa matunda lini, utafanya nini, upande tu ule mti. Maana mafunzo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yule anambia, ma alayya an yakuna li ajruha wa ya'kula minha ghairi, sijali maadamu nitapata ujira wake na ale mwingine, hakuna shida. Kisa kinachokaribiana na hichi cha Abu Darda radhiallahu anhu katika vitabu vya tarehe, vitabu vya historia, wanasema moja katika wafalme wa Persia pande za Furs, alipokuwa katika pitapita zake njiani, katika kutafakari hali za raia ama katika misafara yake, wengine wasema alikuwa anatoka hunting, anatoka kuinda, yuko njiani anarudi, anapambana na mzee mtu mzima anapanda mti. Yasemekana ulikuwa ni mti huo huo wa tini ambao kwamba unachukua miaka mingi kutoa matunda, na ni mzee. Yule mfalme akamwambia yule mzee, araka taghrisu shajaratan la tumbitu illa fatratan min az-zaman, mimi nakuona wewe unapanda mti ambao kwamba hautatoa matunda isipokuwa baada ya miaka mingi sana, na wewe mzee hutopata kula matunda yake. Lakini kwa sababu yule mzee alikuwa ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku hikma, na Mwenyezi Mungu anatuambia waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hikma amepewa khairi nyingi. Kwa hikma yake yule mzee alitoa maneno mazito yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, na kila mmoja kati yetu ayachukue maneno kama haya, ayaweke mbele ya macho yake, ayafanyie kazi katika maisha yake. Maneno yenyewe ni gani? Alimwambia, gharasa man kana qablana fa akalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, wale waliokuwa kabla yetu walipanda, ndo sisi tukaja tukala. Hivi hii miti tunayoona yenye kutoa matunda hatukupanda mimi na wewe, wamepanda wazee, mababa na mababu na mababu wa mababu, walipanda miaka na mikaka iliyopita huko. Leo sisi tumekuja, miti iko imetoa matunda, alhamdulillah, tunaneemeka kwa kula matunda kama yale. Si kazi yetu, sio? Asema gharasa man kana qablana, waliokuwa kabla yetu walipanda, fa akalna, tukapata sisi kuja kula. Asema wanahnu, na sisi, naghrisu, tunapanda, liyakula man ba'dana, ili wapate kuja kula watakaokuja baadaye, ili kizazi kinachokuja, generation zitakazokuja zipate nao miti kwa athari ya kile tulichokifanya sisi. Maneno mazuri ama si mazuri? Mazuri, sio? Yule mfalme akasema ahsant, amefurahishwa na maneno. Na ilikuwa ada yake mfalme kama yule, akimwambia mtu ahsant, yule mtu hupewa dirham 1000. Waliongozana na mfalme wakachukua dirham 1000 wakampatia mzee aliyoruzukiwa hikma. Kwa sababu mzee ana hikma, aligeuza kisahani ama aligeuza meza, akamgeukia sasa yeye mfalme, akamwambia istabta'ta thamarata shajarati, wewe ulisema mti wangu utachelewa kutoa matunda, wa hakadha ambata fil hali alfa min ad-darahim, huoni kama mti umetoa dirham 1000 matunda sasa hivi? Yani kama si wewe kuniona napanda huu mti, mimi singepata hizi dirham 1000. Sasa wewe umesema itachukua miaka 30 mpaka uje kupata matunda yake, hutopata kuyala. Haya matunda yametoka sasa hivi. Maneno mazuri si mazuri? Mfalme akasema tena ahsant, kafurahishwa na jibu. Zikatoka 1000 zingine dirham, 2000. Sasa mzee ana hikma, anamwambia istabtata thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda, wa hakadha ambata fil hali marratayn, huoni kama mti wangu umetoa matunda mara mbili kwa dakika moja? Kawaida mti hutoa matunda sasa, kisha ukasubiri msimu mwingine, ije season nyingine ndio utoe matunda tena, lakini huu wangu kusubiri msimu, umetoa matunda sasa hivi mara mbili. Maneno mazuri, sio?
Mfalme akasema tena ahsant. Lakini mara hii aliposema ahsant hakukaa kimya, aliwageukia wale waliokuwa naye akawaambia, imdu bina falau makathna indahu lam yakfihi ma fi khasainina. Jamani, tuondokeni hapa. Huyu mzee tukiendelea kukaa kwake atatumalizia, atatufilisi, atatumalizia hela zote huyu. Imdu bina, kwa sababu tukiendelea kuwa na yeye ataendelea kutoa maneno ya hikma, mtaendelea kusema ahsant, mtampa elfu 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 elfu, mwisho atamaliza pesa zetu zote. Tuondokeni hapa jamani, twendeni. Mzee akatoka na elfu ngapi? Ashahid, tunapopataka katika kisa kama hichi, gharasa man kana qablana faakalna, waliokuwa kabla yetu walipanda, sisi tukapata kula. Wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, na sisi tunapanda ili wapate kula wale watakaokuwa. Kwa hivyo hii ndio tarbia ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aliwakuza nayo masahaba. Ndio ukamwona Abu Darda anapanda bila ya kusubiri kula matunda. Sasa swali tujiulize, ama tujiulize mimi na wewe, kutoka tuzaliwe tushapanda miti mingapi? Pengine tuliona jambo la kawaida tu, ama kazi za wakulima na kazi za kaunti. Miti mingapi tushawahi kupanda mimi na wewe? Ikiwa sahaba Rasulullah walifanya na mtume akahimiza, taban bila shaka yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panda mingi, sisi tushapanda mingapi? Mazingira. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna gani kuhifadhi mazingira kama yale, akatuambia bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, la yabulanna ahadukum fil ma'i rakid, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyosimama. Thumma yaghtasilu, kisha atataka kuoga pale ye mwenyewe, kuna na wenzake atataka kuja kuoga pale. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani tutahifadhi mazingira, na ikiwa haja ndogo haifai, kaifa haja kubwa? Ikuja vile vile riwaya, asikidhi mmoja wenu haja kubwa katika maji yaliyotulia. Bado Rasulullah anatufundisha nini? Kuhifadhi mazingira. Bali anatuambia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni mafungu 70 na a'laha, ile ya juu kabisa ni kauli ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Wa adnaha, ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, kuondoa uchafu katika njia, katika kusafisha mazingira. Imatatul adha ani tariq. Leo sisi mtu anaweza kukata ndizi akala ganda akalitupa pale, aje atakayekuja ateleze, pasuke mguu kichwa, kama mguu kiuno, atajipanga. Mtume sasa sallam tuambie tuondoe, sisi ndio mwanzo tutakaotoa. Wa adnaha imatatul adha ani tariq. Kwa hivyo ukiangalia sera ya Mtume na mafunzo yake utaona swala la kuhifadhi mazingira lipo kwa wingi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa karramallahu wajha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukojoa chini ya mti, mti ambao kwamba unatoa matunda wanakwenda unakojoa chini yake, ama njia ambayo kwamba watu wanatumia. Yote hii inaingia katika nini? Katika almuhafadha ala albia, katika kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatufundisha usafi, bali akatuambia tahuru shatru liman, na usafi ni nusu ya imani. Hebu niambie, mpaka Mtume kufanya usafi ni nusu ya imani, inachukua sehemu gani? Swala kama hili la usafi. La kusikitisha ni pale tunapokuja kuona katika miji yetu, miji michafu, mazingira mabaya. Leo tukiangalia mito katika miji ya wale ambao kwamba tunawaita ni kufari, ya wale ambao kwamba pengine wengine wako katika atheism, hawaamini hata uwepo wa Mwenyezi Mungu. Angalia yale maji, unaona mpaka ardhi chini ya mito masafi. Lakini angalia mito ya kwetu, mapempas utayapata hapo, azakumullah, pads za kina mama utazipata humo, wenye kukidhi haja kubwa na ndogo humo humo. Yani sisi ndio wenye kwenda kuharibu yale mazingira. Hii ni neema, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Shamba wewe ni khalifa katika hii ardhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale waliotumiliziwa mitume, yani sisi. Wala nas'alanna almursalin, na vile vile tutawauliza wale mitume wenyewe. Yani kutakwenda kuulizwa huko kila mmoja.
Hakuna yule ambaye kwamba atasalimika. Na katika maswali ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, tutakwenda kuulizwa kuhusu naim, kuhusu starehe. Na katika naim ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo ni hizi za mazingira. Leo mtu anapita njiani, anaona mtu amepanda miti katika nje ya nyumba yake, ndo mwanzo anavunja vitagaa, ndo mwanzo anaikanyaga. Inaingiana vipi hii katika kuhifadhi mazingira? Umekukosea nini mti kama ule? Iko wapi rahma na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alifundisha muamala na kila kitu, muamala na wanyama, muamala na mimea, muamala na binadamu, kila kitu akatufundisha muamala nacho. Mwisho anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tarkabu hadhihi dawaba salima, msiwapande hawa wanyama, ama irkabu hadhihi dawaba salima, wapandeni hawa wanyama katika njia ya sawa, msiwatumie vibaya. Kisha akisema wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat-turuq, msiwafanye kuwa ni viti vya mazungumzo yenu katika njia na kwenye masoko. Yani wewe uko juu ya mnyama na mwingine juu ya mnyama, mnapambana, mnaanza story masaa mawili uko juu, shuka chini, zungumza mpaka umalize, alafu panda uende. Yule umeumbiwa akupeleke na akurudishe. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Mwenyezi Mungu asema muna uzuri katika wale wanyama wakati mnarudi kutoka kazini na wakati munaenda. Mwenyezi Mungu ametanguliza kurudi kwa sababu wakati ule una machovu, raha unayohisi ni kubwa zaidi kuliko ile ya kwenda, kwa sababu kwenda una nishati ndio anza kuamka. Kwa hivyo wakati wa kwenda kurudi, lakini sio unakaa juu yake unapiga story mpaka Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia farubba markubatin khairu min rakibiha, huenda yule mnyama aliyepandwa akawa bora kuliko yule aliyempanda. Wa aktharu dhikran lillahi min, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko yeye, kwa sababu kila kitu kinamtaja Mwenyezi Mungu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Sasa ikiwa uchafu wa mazingira hautakikani katika sharia ya Kiislamu, kefu uchafu wa mtu mwenyewe na akhlaqi zake. Ikiwa uchafu wa nje hautakikani, kefu uchafu wa ndani. Na ndio maana tukaambiwa ad-dinu huwa al-khuluq, faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun. Dini ni tabia, anayekuzidi katika akhlaqi amekuzidi katika dini. Wakisema maulama, mizanu tadayuni khuluqul mutadayyini, mizani ya kumjua mtu ana dini, angalia tabia zake na akhlaqi zake. Sio wingi wa kuvaa kanzu wala kofia wala miswaki wala nini, na hatusemi zote makosa, sunna hizi vaa, lakini sio mizani ya kumjua mtu mwenye dini. Ikiwa mtu atakuwa ni safu ya kwanza, mashallah, khamsalawati kwa jamaa, lakini akitoka nje msikiti pale, yeye ndo wa kwanza kusengenya, yeye ndo wa kwanza kutukana, yeye ndo wa kwanza kudhulumu na kula riba na kucheza kamari. Muone kama kuna matatizo hapo. Ad-dinu, na ukiangalia ahadith za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ukizikusanya zote, vitabu vya hadithi mbili 400 na 250, ukikusanya hadithi za Mtume bila ya takrar, bila kujirudia, maanake kuna nyingine utaipata kwa Bukhari, utaipata kwa Muslim vile vile. Ukizihesabu bila ya kurudia, utapata kuna hadithi 60,000. Katika hadithi 60,000, hadithi 55,000 zinazungumzia akhlaq, tano zilizobaki ndio zimekusanya yote yaliyobaki. Ahkamu utapata hapo, ibada, visa vya waliokuwa kabla yetu, habari zitakazokuja baada yetu, alama za kiyama, mengine yote unayapata katika 5,000, lakini 55,000 kunazungumzwa nini? Kunazungumzwa akhlaqi, tabia. Kwa nini? Ili tupate kutengezeka ndani mwetu, ili kupata kutengeza mazingira ya roho yako na nafsi yako, ili ukenda ukutane na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Na maulama wanatumia hizi ibada ambazo kwamba tunazifanya zinagawanyika mara mbili. Kuna ibadat shaairia na kuna ibadat taamulia. Kuna ibadat shaairia. Ibadat shaairia ni hizi tunazozijua za swala, saumu, haji, sadaka. Hizi zinaitwa ibadat shaairia.
Alafu kuna ibadat taamulia, ibada za miamala. Mimi nitaishi vipi na jirani yangu? Mimi nitaamiliana vipi na ndugu yangu? Mimi nitafanya biashara vipi kununua na kuuza na mwenzangu? Hizi zinaitwa ibadat taamulia, ibada za miamala, na zinakwenda sambamba, haziwachani. Ibadat shaairia na ibadat taamulia. Hizi za taamulia zinazofungamana na akhlaqi, maulama watuambia utakapofeli katika upande huu, hata kama unazifanya hizi, basi zitakuwa hazina athari kwako. Nitakupa mfano katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala inakataza maovu. Ina maana wewe ukiwa unaswali na bado maovu unayafanya, ile swala yako bado haijafika kuwa swala, haijatimia. Kwa nini haikutimia? Kwa sababu ya ibada taamulia kukosekana. Mwenyezi Mungu atuambia, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, sadaka mnazozitoa msizibatilishe kwa man, majigambo, wal adha na maudhi. Yani unampa mtu kanzu, kisha ukimpata mbele ya watu unamwambia, oh, ile kanzu nilokuletea kutoka haji bado uko nayo mpaka leo, mbele za watu, ili uonekane wewe ndio ulipa, sio? Manne na adha inabatilisha ile sadaka. Sasa nini ilichopelekea sadaka ambayo kwamba ni ibada shairia kutokubaliwa? Ni kukosekana ibada taamulia, muamala uliokuwa mbaya na kosa akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'ama wa sharaba, yule ambaye kwamba hatoacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu hana haja mtu kama huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Somo moja katika nguzo za Kiislamu, moja katika ibada shairia ikawa haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya qaula zur na al-amal bihi, kwa sababu ya maneno mabaya, kukosa ibada taamulia, kukosa ibada ya akhlaq. Ndio yule mama wa Kianswari alipofariki anazungumziwa na masahaba mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema innaha kanat sawama qawama, ya Rasulullah, alikuwa anafunga sana huyo, alikuwa anasimama usiku sana kufanya ibada, wakisifu ibada zake za shairia. Kisha wakasema nini? Illa annaha kanat tudhi jirana, ya Rasulullah, isipokuwa alikuwa na tabia moja mbaya, alikuwa akiudhi majirani zake. Umeona? Illa annaha kanat tudhi jirana, lile ambalo kwamba sisi tulichukulia dogo, mtu utawasha spika uweke sauti ya juu uudhi majirani zako, ama ufanye fujo uudhi majirani zako, ama na mengine mingi, mara watu sijui washatupiana uchafu, washafanyiana hili na lile, lile ambalo kwamba liona dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa huyu alikuwa na tabia hiyo, alisema innaha finnar, yuko motoni huyu. La ilaha illallah. Umeona jambo lilikuwa zito eh? Pamoja na ibadat shairia zote zile, lakini akakosa hii ibada taamuli. Kwa hivyo tujipambe na akhlaqi, tutengeze mazingira yetu ya ndani, lakini vile vile tutengeze na mazingira yetu ya nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa 'inna alayhi, la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.